Hii ndio chakula yangu hii.
Bana we.
Hii hapa mambo yanakuwa yanaenda. Mtu anakuwa anasema labda tuwatumia dawa, amna. Tayari nimejikuta mimi tayari na utumbo wa plastiki, koromeo pipa. Kwa hiyo hapa nakuja na haya maji ya kawaida.
Maji haya, maji ya kawaida kabisa.
Haya hapa. Haya. Nakamata napiga hivi.
Ngoma hii hapo ipigwe shoti.
Maliza.
Ngoma inapigwa live. Ngoma inapigwa live. Wa.
Nachukua betri hapa. Nafanya hivi.
Beti hilo. Bana. Beti kabisa, beti. Engine mimi mwenyewe ndo naona leo bwana.
Tunaenda kwenye msumari.
Mjomba yote. Mimi naona tungeishia kwenye nani?
Tunaenda kwenye msumari.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Syli Classic? Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa na sisi. Hii ni Syli Classic na leo tunakutana kwa kuhakikisha tunaongea segment moja tu ambayo inatukutanisha mimi na wewe, ni ile ambayo inaitwa My Life Story. Leo tutapiga story na ndugu yetu mmoja ambaye tumekutana nao baada ya ile ambayo imetangulia kufanya vizuri. Sasa hivi pia tunakuletea exclusive nyingine kupitia My Life Story, na hii tutakuwa tunagusia kidogo kwenye kipaji na vitu kama hivyo, lakini tutazungumza vitu vikubwa sana sana sana. Mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Mizari Hive MC Super Brand. Mwanangu anaitwa Kasa. Pale YouTube tunapatikana at Syli Classic TV na Instagram pia tunapatikana at Syli Classic TV. Hakikisha unakaa na sisi vizuri ili uweze kupata vitu vizuri na vikubwa zaidi. Karibu sana tupige story na mwanetu ambaye tuko naye leo kupitia My Life Story.
My life story.
Mambo vipi?
Safi tu.
Good.
Good.
Bana, tunataka tuanzie kwa majina kwanza. Umezaliwa wapi? Yaani majina yako, ulikozaliwa, unakoishi na kazi yako unayoifanya.
Mimi nimezaliwa hapa Kashai, Mkishenye. Jina langu naitwa Ishengoma Johnston Kalukuta. Ila kwa usanii naitwa Chege Mlachupa.
Okay, sawa. Labda kwenye familia mko watu wangapi familia?
Katika familia tumebaki, tulizaliwa watoto 9, sasa hivi tumebaki wawili.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Ame kwenye familia ni mtoto wa 3.
Ishengoma ina maana kuna kuru, kuna doto eh? Wewe ni pacha.
Na ametanguliza miguu.
Okay, sawa. Kwa hiyo wewe ni wale watu hivi hivi. Kwanza tuanzie hapo kwa sababu tunazungumzia kitu ambacho ni cha maisha, tunazungumzia kitu ambacho ni cha kuambia watu wakajua. Hivi mtu ambaye anazaliwa kwa kutanguliza miguu anakuaga na maajabu gani? Yaani huwa ni nini?
Yaani mimi ninavyojua mara nyingi huwa wanasema kwamba nikashinde ni pacha, kwa huko wanasema Ilongeli kuru. Ilongeli kuru.
Okay, sawa. Baada ya hapo tukaingia kwenye kazi. Tunajua wewe ni dancer, lakini sio dancer wa kawaida kama madensa wengine tunaowajua. Una maajabu yako. Ilikuwa kuwaje safari ya kuanza kazi yako ya udensa? Yaani tokea mwanzo unaanza ilikuwaje tokea ukiwa mdogo?
Mimi kuja kuanza udensa, kuna jamaa yangu mmoja kidogo aishakuwa marehemu anaitwa Moses Simba. Ndiye kidogo alikuja akanitwini hapa. Nikaa nimependa sana jinsi alivyokuwa anacheza. Na mimi nikakuta tayari nimeingia kwenye kipaji kama hichi hapo. Baadaye kaenda kukutana na mtu mmoja anaitwa Martin. Ndio kidogo nikaendeleza. Nikachoka hapo nikaenda Mwanza. Baada ya kwenda Mwanza maisha kama magumu. Ikabidi hapa nifanyeje kitu cha maajabu. Nikaenda kukutana na mtu mmoja anaitwa Njiwa Poli. Sasa Njiwa Poli pale tukabumba, bwana Njiwa Poli tuweza tukafanya nini? Baadaye kidogo nikasema ngoja nijaribu. Tukaanza tunakata miti, tunaweka, tunakula, tunameza kuangalia. Ndio baadaye nikaenda kujaribu kula chupa, kwamba wanasemaga chupa inaua. Nikajaribu kula chupa, siku hiyo nikaila nusu. Nikasema tayari nimetwini. Unaona? Muda kidogo na Njiwa Poli akaipiga, akaitwanga ile chupa na yeye akala chupa nzima. Sasa ikawa kama mashindano, tunabishana tutatokana watu hawa wawili tu. Ikawa kama mashindano. Katokea nikaanza kula beti.
Kaanza kula wembe, kaanza kula misumari, ndio hivyo tukawa tunaganga njaa.
Kwa hiyo hiyo chupa wakati mnaanza kuila hiyo, hamna maajabu yoyote ambayo labda mliyafanya, labda kwenda kwa waganga, kwa sababu watu huwa waamini, au hamna kitu chochote? Yani labda tuseme hivi ni macho vya kuwadanganya watu, ile chupa huwa inaliwa live au ilikuwaje? Kwanza tuanzie hapo, hamkwenda kwa waganga?
Hamna, hiyo ni kitu live. Na ndio maana nakwambia naitwa Chege mla chupa. Utumbo wa plastiki koromeo pipo, ukiiga na kunya moyo sijaribu.
My life story.
Kwa hiyo hiyo kitu haijaenda kwa mganga yoyote wala nini?
Hamna.
Na mlivyoanza kula mlikuwa wewe na Njiwa Poli. By the way, watu tunamfahamu sisi ambao tunafuatilia. Mlivyoanza mkaifanya iwe biashara sasa. Wakati mnaenda kudance na mnakula na chupa, watu wanalipa hela. Ilikuwaje? Yani situation hiyo ilikuwaje?
Sasa hapo baada ya kuwa tumejitwin hivyo, tukawa tunapiga shorodi. Tunaenda sehemu tunalitenga, tunaenda na karedio, tunatenga kama hapo ukifika kama Kashai Center unatenga, tunacheza cheza hapo show kidogo. Hapo baadaye inakuja inatokea kwamba bwana hapa tunakula chupa, watu wanachanga pale, ndio tunapata hela, maisha yanaendelea.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tulikuja kufahamiana na wewe kwamba bwana Chege anakula chupa, yule jamaa anakula chupa, lakini hadi leo mimi huwa naamini kwamba ile chupa huwa hauili, huwa kuna vini macho. Na hisi kuna kitu labda bado hujatuambia vizuri.
Hapana, hakuna macho, labda ni live. Mimi nishakwambia ni live, na ndio maana kama hapo ulivyonikuta hivi hapa nimekaa kwenye kistoni kama kwa chumvi hapa. Sasa hapa nimeshatoka. Na hapa naweza nikakufanyia maajabu kama hayo.
Unaweza kukula chupa?
Naweza kula chupa, beti, msumari, wembe, vizibo.
Okay, sawa. Labda kabla tujaelekea kwenye swala la mtu kula chupa, yani wewe kula chupa, watazamaji wa Syli Classic waweze kuona wewe ni umeoa
Mimi nimeoa na mtoto na watoto wanne.
na mtoto wangapi? Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye maisha yako wewe na mke wako yanaendeshwa kwa wewe kula chupa na kudance?
Mimi naendeshwa kwa kudensi na kula chupa, ndio maisha yangu.
Familia inaenda inabadilisha nani mazingira kawaida ni fresh.
Ni kawaida, mradi mkono umeenda kinywani.
Da. Sasa kwanza tule chupa kidogo.
Inatatiza.
Tunaenda kula chupa, mtazamaji wa Syli Classic. Tutagonga chupa kidogo, alafu tunaendelea na story. Baki na sisi ili uweze kuona kile ambacho kinakuwa kinaendelea.
My life story.
Yes, hapo tunaenda kula chupa sasa, ndo maandalizi yenyewe kupitia My Life Story. Ni mtu ambaye yeye anaishi maisha yake. Wakati huo unahangaika, kutafuta ajira, kuna watu wana ajira yao. Yaani mtu ana kitu chake na anaishi maisha hayo. Umeona bwana? So jicho la My Life Story limefika pia kwa ajili ya kuangalia nini ambacho kinaendelea. Na hayo ni maandalizi ya mtu kula chupa. Kwa hiyo toa macho uangalie. Msosi uko tayari. Menu iko tayari hapo.
Hii hapa hii. Hii ndio chakula yangu hii.
Bana wewe.
Hii hapa mambo yanakuwa yanaenda. Mtu anakuwa anasema labda tuwatumia dawa, amna. Tayari nimejikuta mimi tayari na utumbo wa plastiki, koromeo pipa. Kwa hiyo hapa nakuja nafanya hivi. Unaona? Napokuwa nafanya hivi, sawa. Hapa nakuwa naandaa chakula changu. Ni kama vile ukikamata kitunguu, nyanya, mafuta, ukaweka, unaona kwenye sufuria. Sawa. Kwa hiyo na mimi hapa nakuwa niko napika hapa sasa na unga unga hapa. Niko jikoni hapa naandaa chakula changu, lakini lengo na mazumuni ili tuweze kufanyaje ili watoto wasije na kuiba ni kubaya. Kwa hiyo hapa kabidi nifanye hivi. Unaona? Tunapofanya hivi nachukua hivi vigae hivi. Sawa brother?
Ndio nakusikiliza.
Napochukua hivi vigae sawa.
Kamata naweka hapa hivi.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Hapo kamata naweka hapa. Nakuja staili hii hapa. Napokuja staili hii hapa, naenda kama hapa hivi nachukua.
Turudi hapa sasa. Tuje hapa sasa mzee wangu. Kupitia jicho la My Life Story na utaona maajabu kutoka mtaani. Watu wanaishi na haya ndio maisha ya mtaa wetu. Ndivyo watu tunavyoishi.
Napokuja hapa nachukua maji yangu kama haya hapa.
Maji haya, maji ya kawaida kabisa.
Haya maji ya kawaida. Haya hapa. Nakamata napiga hivi.
Ngoma hii hapo ipigwe shoti. Mzee umeiona lakini? Baada ya hapo linapigwa water, inatafunwa hiyo.
Natafunwa.
Inatafunwa hiyo.
Maliza.
Ngoma inapigwa live. Ngoma inapigwa live. Wacha kabisa. Napigwa kisusio kabisa. Inaondoka hiyo? Mdogo mdogo. Ngoma inaenda. My life story. Watu wana vipaji vyao mtaani.
Haka kalikuwa kidogo.
Kidogo akajaiva hapo.
Kamekwama huku kalikuwa kamechoma kwenye nani, kwenye fisi.
Bana. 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 Ngoma imeenda live mzee.
My life story.
Unapomaliza hapo, naenda kuchukua betri kama hii hapa. Nachukua betri hapa. Nafanya hivi.
Betri hilo. Bana. Betri kabisa, betri. Wengine mimi mwenyewe ndo naona leo bwana. Amadi anajua.
Ukitoka hapo tunaenda kwenye msumari.
Ndio. Mjomba yote. Mimi naona tungeishia kwenye nani?
Tunaenda kwenye msumari.
My life story.
Sasa naishia hapo msumari, chupa, wembe ndio chakula yangu.
Hivi labda ukuwahi kukutana na changamoto za watu wa labda madaktari kukushauri kwamba hii kazi unayofanya ni hatari kwa afya yako?
Ni kweli kuna kipindi fulani nilikuwa nafanya kakutana na daktari akanambia wewe unakula sumu. Na kweli akasema unapokula sumu huko katika utumbo wako utakuwa una matatizo. Akanipeleka nikamwambia mimi sina matatizo yoyote. Sawa. Akanipeleka kwenda kupima, nikamwambia twende ukapime tumbo langu. Akaenda kupima akanikuta niko good.
Uko fresh kabisa.
Niko fresh kabisa.
Da. Hebu mwambie mtizamaji labda ambaye hawezi kuamini hichi kitu. Labda kitu gani ambacho unaweza ukashare naye?
Labda mimi na kufanyaje labda?
Labda mtizamaji ambaye anakutizama, pengine wewe ajira yako ndo hii hapa, lakini una chochote cha kuweza kuongea naye, kumuomba labda akufanyie, kwa sababu hapa unaonekana live karibia duniani kote.
Yani kama hapo ni kutokana ni nini watu sisi tunachoomba, tunaomba kidogo tupata msaada kidogo atusapoti. Vipaji tunavyo. Vipaji tunavyo ila watu support kwa sababu unakuta mtu wewe mkono ni mmoja tu. Kuna mtu anayekusupport. Ila nachoomba kama kuna mtu nini watusaidie sisi tuzidi kuendelea mbele.
Labda yeye haikuwahi kuletea matatizo yoyote kwenye familia?
Hamna, hajawahi.
Ndio. Kwa jamii inayokuzunguka wewe inakuonaje?
Hii jamii yote inanizunguka wengi sana wa kuniogopa. Wengi sana huwa wananiogopa.
Tunakuwa wote kwa sababu tunakuwa na harakati ambazo sisi tunafanya, ni mtaa kwa mtaa na nini, kwa ajili ya mahusiano zaidi na kwenye labda kwenye mashow manini, ndio maana tunakuwa karibu sana.
Okay, sawa. Hivi labda pengine anaweza yeye akawa ametuficha. Hakuna tatizo lolote linalomtokeaga ni akishamaliza hizo shughuli?
Hapana, huwa yuko sawa tu, yuko sawa akishagonga vyakula vyake hivyo kama chupa ulivyoona nini ile
Betri.
betri na haya mengineyo, lakini pia ana uwezo wa kula zile change 200 200, 100 100 na akazitunza ndani. Mwisho wa siku akiamua kutoa mzigo wake anachukua zake fegi nini, mzee anagonga nini, maisha yanakwenda yani, unajua eh?
Sawa sawa. Hiyo nimeielewa. Anagonga 200 200, alafu baadaye akihitaji feki na nini?
Anaondoa mzigo wake anaenda dukani anachukua fegi nini, kama kawaida maisha yanakwenda. Au unaniambia?
Sawa sawa. Kama nimeona hili zombi nini hapo.
Unaona hata mke wangu mimi kumuoa,
Hapo hapo tena hapo hapo umenikumbusha. Ilikuwaje yani siku ya kwanza ndo naenda kwa mkeo kwamba huyu ndo anatakiwa awe mke wangu na yeye anakujua sifa yako? Tuanzie mwanzo wa story hiyo mpaka mwisho.
ukija kuangalia hapa mademu kibao mimi walikuwa wananikimbia. Unaisha unakuwa tayari nishaongea nao. Hapo baadaye kisha angalia kile kitendo kikifanya, demu naona anakula mita. Lakini mimi mke wangu hakuweza kunishuhudia.
My life story.
Chege anakula chupa, Chege anatafuna chupa. Yeye mwenyewe unajua jina lake alilojitambulisha hapo, amekwambia anaitwa Chege mla chupa. Utumbo wa plastiki. Iga ufe au unye moyo, unajua. Kwa hiyo Chege yeye anakula chupa na ni kitu ambacho amekifanya kwa muda mrefu, ana experience na hii kazi na ni kazi ambayo inamweka mjini vile vile. Na ni kazi ambayo inatufanya sisi pia tumpatie kazi kwa sababu mimi ni artist, mimi ni msanii. Nikienda kupiga show zangu lazima niwe na watu wengine kwa sababu mtu mwingine anaweza akaja kuangalia show, ananiona sawa na rap lakini anataka aone kitu kingine. Kwa hiyo naondoka na Chege tunafanya kazi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho anakifanya really.
Kwa namna moja ama nyingine wewe ni bosi wake na Chege. Labda zile changamoto ambazo unakutana nazo mtaani baada ya yeye kuwa ameshafanya yale maajabu yake. Kuna changamoto yote unakutana naye kuhusiana na yeye?
Mimi sipati changamoto yoyote, lakini kitu ambacho kipo mtaani ni kwamba watu wanamuogopa. Wanakuwa na hofu. Unajua chupa sio kitu cha mchezo, kutafuna wembe sio poa, msumari, betri una meza. Alafu kwa kitu kidogo tu, glasi ya maji kama hii. Kidogo tu ana meza, unajua sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo watu wanamuogopa. Ndio kitu ambacho ni impact kubwa ambayo yuko mtaani. Maana nawashangaza wengi ujue.
Nakula chupa ila huwa anasikia.
Anasikia.
Anasikiaga.
Hajawahi kukuona kabisa.
Hajawahi kuona.
Kwa hiyo ukitoka nyumbani unamwambia unaenda kazi kufanya kazi gani?
Namwambia mimi bwana, mimi natoka, ngoja niende jobu. Sinabeba nguo zangu naenda kupiga show. Kwa hiyo hajawahi kushuhudia kabisa hicho kitu.
Chege ni mtu fulani ambaye yani kwanza ana roho mbaya. Ana roho mbaya, ana roho nzuri, anapenda watu, anapenda washikaji. Na Chege unaweza ukatembea naye kutoka hapa kwenda Kashai. Yaani yeye nyuma unamwacha tu anasalimiana na watu. Bwana vipi? Bwana inakuaje? Bwana mara anaitwa nyuma watoto, mara Chege, mara nini? Kwa hiyo ni mtu wa watu, yani yuko safi kabisa. Unapokutafuna chupa hata hebu angalia, imagine. Yaani kaka duda yako anakaponda sawa, anaponda ile ile chupa. Likiruka tu linakubinya wewe mwenyewe linakukata. Lakini mshikaji anachukua anaweka kinywani, anaweka kwenye utumbo nini fresh. Ndio maana nakwambia yeye anaitwa Chege Chigunda mwenye koromeo pipa, utumbo wa plastiki, ukiiga unakunya moyo. Kwa hiyo kile ni kipaji chake. Mtu asiende kule nyumbani akajaribu. Akijaribu kiukweli baada ya kufa anakunya moyo. Kwa hiyo mtu asijaribu. Hii ni kitu hatari na hicho tayari aishabarikiwa na kuwa na uwezo huo. Tumwache yeye jinsi alivyo. Na hii ni show, so show ya kitoto, unaona? Hii ni show kubwa sana. Show kubwa sana. Yaani ingekuwa wenzetu nje huko, sio chini ya 150,000 kwenda kumtizama Chege na kuna vitu vya ajabu, unajua eh? Kwa hiyo watu wasichukulie ni kitu cha kawaida sana.
My life story.
Sawa sawa. Basi sawa, mimi nahisi atakuwa yameisha mazungumzo yetu mimi na ndugu yangu. Kwa hiyo sisi tunachokiomba tu kupitia mtazamaji wa Syli Classic, hii ni My Life Story. Kama utakuwa umeona hii kitu imekugusa au Una namna moja ama nyingine unaweza ukasaidia, basi sisi kama kawaida yetu namba ya simu itapita hapo, utaweza kuongea naye moja kwa moja, pengine umsikie pia anaongea nini, umsikie pia anahitaji nini, ili uweze kuona kama unasogeza. Si kazi ya kawaida mtu kula chupa kufanya nini, sababu jamii hii nyingi tunajua chupa ni sumu, tunajua misumari, tunajua kama betri alilokula sasa hivi limo tumboni, liko hapa, liko hapa, tunajua ni sumu pia ile, sababu hata mtoto akishika unasema bana, utakufa wewe, hiyo ni sumu. Lakini ndugu yetu anakula, sio kitu cha kawaida. Hivyo unaweza ukaangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapita ili kuweza kusaidia kijana wetu akaacha hizi mambo. Si unaweza kuacha ukipata ajira ambayo unajua kwamba labda umepata, labda mtu anakwambia bwana, utakuja uwe densa wangu, sitaki ule chupa ufanye nini, wewe unakuwa densa wangu, mimi nakulipa mshahara kila kitu, sinawezekana?
Inawezekana, sina kwa tayari niko kwenye uhakika. Nakuwa niko kwenye Sio uhakika.
Vingine vinafanywa kwa sababu sio uhakika. Bana, ukipewa nafasi, labda nikupe tu nafasi mimi kama mtangazaji ya kuwashukuru watu watatu ambao ni muhimu sana kwako, ambao wanakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukaanza na nani?
Mimi mtu wa kwanza kwa kweli ananisaidia, namshukuru sana Amadi Kinywele. Amadi Kinywele na wewe unajua tena na Walaza. Walaza mnamkubali sana tajiri yangu. Namkubali sana na Moses Nyama.
Sasa. Basi sawa, mimi na ndugu yangu Kasa, mimi naitwa Jay Waladha, hii ni Syli Classic. Pale Instagram tunapatikana Syli Classic TV na YouTube pia ni Syli Classic TV. Asante kwa kuwa na sisi na hii ni My Life Story. Sisi hatuna la ziada. Bye bye. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa ajili ya kuzungumza mambo mengine makubwa na mazuri yenye kujenga. Bye bye. Cheers.
My Life Story.